Na mtazamaji, Wakazi na jamii ya wafanyabiashara kaunti ya Taita Taveta watapata fursa ya kuonyesha mikakati wanayofanya kupitia uvumbuzi na uwekezaji wa kibiashara kwa wawekezaji. Kongamano la sita la kilimo na uwekezaji wa uchumi wa baharini na maziwa linaandaliwa na Jumuiya ya Kaunti za Pwani kuanzia tarehe 27 hadi 29 Novemba mwaka huu katika kaunti ya Taita Taveta. Lengo la kongamano hilo ni kuinua uchumi wa kaunti za Pwani kupitia ushirikiano wa biashara.
And connectivity for business. We are keen to open together to drive sustainable and inclusive economic growth.
One of the biggest successes we've had from 2018, when we held the first conference of the Blue Economy and Agribusiness in Mombasa, which was a pre-conference to the Sustainable Blue Economy in Nairobi, the global, was the 3.5 billion shilling grant that we had with the European Union, the Go Blue project.
Chini ya KNCCI tuko na mpango ambao tunaita Jiinue Growth Program, na hiyo inalenga sana vijana na kina mama, vijana kati ya umri wa miaka 18 na 35 wanapata mafunzo ya kujiendeleza kibiashara.
Wawekezaji wakija wanataka waone watu wanaoishi hapa ni watu wa aina gani, hao watu wanaoishi hapa watatumiaje hizi nafasi. Kwa hivyo wito wangu kwa watu wa Taita Taveta, hasa hasa vijana. Hata asubuhi ya leo niliamka nikaanza kuongea na vijana, nayo mashirika ya vijana, nikiwauliza hivi kutakuwa na kongamano la wawekezaji, mumejipanga namna gani kushiriki? Na wakanijibu, wakaniambia wanataka kutumia hiyo nafasi.
Hiro amezishauri taasisi za